Shalom, shalom na kusalimu. Leo nataka kuzungumzia unabii wa kitabu cha Ufunuo 12. Nilikuambia sasa muda huu ni kufungua tu nabii, kuufungua tu nabii. Nataka nieleze nabii za maandiko yote. Nataka kukufunza unabii kuhusu kanisa la mwisho na kutimia kwake. Watu wengi wamekuwa wakikuja wakihubiri siku za mwisho, siku za mwisho, lakini nataka nikueleze unabii wa siku za mwisho wa kanisa la mwisho na kutimia kwake. Ufunuo 12. Naieleza vizuri hilo kanisa la mwisho. Nitakuwa nikikueleza nabii vipengee vipengee, uje mwenyewe ukae chini, Mungu akupe tafsiri nzuri upate kuokoka. Naeleza hivi ili muelewe majira. Maandiko yanasema hakuna ajuaye saa wala siku, lakini hata mwana hajui ila Baba peke yake. Lakini tunajua majira sana, siku ndio hatujui, lakini majira tunajua. Haleluya. Naanza Ufunuo 12. Maandiko yanasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Hili ndio kanisa la mwisho. Huyu mwanamke huyu mwanamke alionekana amevikwa jua na amesimama juu ya mwezi. Hii ni maono sasa, tunatafsiri haya maono. Watu wengi wanatafsiri kimwili, lakini acha ni tafsiri kiroho. Huyu ni mwanamke amevikwa jua, amesimama kwa mwezi. Tunajua jua ni utukufu mkubwa sana. Jua lina nguvu kuliko mwezi. Kwa hiyo kanisa la kwanza na ukilinganisha na kanisa la mwisho ambalo ndio jua ambalo amevikwa, kanisa la mwisho lina nguvu kuliko la kwanza. Ndio maana la kwanza linakuwa symbolized, yani linafananishwa na mwezi. Kanisa la mwisho linafananishwa na jua. Utukufu wa kanisa unaendana na majira. Majira tunayoelekea ndani ni mabaya kuliko yale ya kanisa la kwanza, kuliko mateso ya kina Paulo, kuliko mateso ya kina Petro, kuliko mateso ya kina Danieli, kuliko mateso ya kina Shadrach. Tunaelekea kwenye hali mbaya sana. Ukiwa kwenye macho ya nyama utaona tupo salama, lakini wakati mdhanipo kuna salama katikati yenu, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Kwa hiyo amevikwa jua na amesimama juu ya mwezi, manake mafundisho yake yamekita, yani msingi wake, msingi wa mafundisho yake ni mwezi, na mwezi ni kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni nini? Kanisa la kwanza ni manabii na mitume. Agano Jipya ndiyo kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ni Agano Jipya. Kwa hiyo Agano Jipya ndiyo agano la kale kwa mataifa. Mataifa wanapaswa kuwa na Agano Jipya la kwao. Ndio maana Biblia hii Israeli wanaielewa sana kutuliko, na Biblia hii inawaokoa Israeli wengi sana kuliko sisi, kwa sababu sisi muda wetu ndio huu sasa. Ndio maana tunaonekana kusimama juu ya mwezi, manake huo mwezi ndio msingi wetu, na tunainuka na utukufu mwingi. Ndio maana Agano Jipya ndio torati ya mataifa, na Agano Jipya ndio agano la kale la mataifa. Haleluya. Na kwenye kichwa cha huyu mwanamke kulikuwa na nyota, kulikuwa na kilemba. Kilemba ni taji, taji ya nyota 12. Hao ni mitume 12. Kanisa la mwisho litakuwa pia na mitume 12 juu yake kama la kwanza, na hao mitume watakuwa na mwana wa Adamu. Sasa hapo watu wanashangaa, ni hivyo hivyo ndio huu unabii upo na itabaki hivyo milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini unabii huu unaoeleza utabaki hivi hivi milele na milele. Iselebrema saisai librima. Hawa nyota 12, nyota ina maana ya malaika ama mwanadamu. Ndio maana maandiko kwenye Ufunuo 12 Maandiko kwenye hii kitabu tu cha Ufunuo imeandikwa kwamba mwana wa Daudi yeye ndiye nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi, tunajua kila kitu kinaanza asubuhi. Kwa hiyo nyota ya asubuhi, maana yeye ndio mwanzilishi wa nyota, na malaika wanaitwa zile nyota saba ulizoziona ni malaika wa saba. Yaani, na huyu anaitwa nyota ya asubuhi, yaani yeye ndio mwanzilishi wa roho za malaika. Roho ya Baba ndio mwanzilishi wa roho za malaika. Roho ya Baba ndio mwanzilishi wa roho za wanadamu. Ndio maana lazima aliitwa nyota ya asubuhi. Kwa hiyo nyota 12, hao ni mitume 12 ambao tarajieni kanisa la mwisho litaongozwa na mitume 12 juu yake, lakini halitaenda kinyume na mafunzo ya Agano Jipya, kwa sababu huo ndio msingi wa yule mwanamke aliyeonekana huko mbinguni. Na hizo nyota ni mitume 12, 12 disciples watakuwa hapo, na kutakuwepo na mwana wa Adamu wa pili wa mataifa. Alafu yanaendelea kusema, naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu akiumwa akitaka kuzaa. Huyu mwanamke alikuwa na mimba. Sasa hii mimba alikuwa anaumwa, ana utungu. Tuone utungu ni nini? Kuna mwanzo wa utungu, katikati ya utungu na mwisho wa utungu. Mwanamke akitaka kuzaa kuna mwanzo wa kuumwa, katikati ya kuumwa na mwisho wa kuumwa. Sasa hili kanisa mnafaa kuelewa, kanisa la mwisho, mwanzo wa kuumwa, katikati ya kuumwa na mwisho wa kuumwa. Sasa sikiliza, nataka niende kwenye kitabu cha Mathayo 24 nikuonyeshe mwanzo wa utungu ndio mjue. Watu wanafisha watu moyo kwa sababu ya parapara zao, yani kukurupuka. Lakini nataka nikufunze hapa kwa Mathayo 24. Mathayo 24 naanzia mlango ule wa 4. Maandiko yanasema, Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya. Mbona manabii wanavyokuja? Nabii unamuona kweli huyu nabii ni wa Freemason, lakini anasema Yesu ni Bwana, kwa sababu ninyi mwadhani hilo jina lake. Yesu ni Bwana. Wengine wanawauzia mafuta ya upako, wanawaambia hakika namwamini Yesu, ninyi mnaamini. Ole kwenu. Hiyo ni mwanzo wa utungu, ishara moja ya mwanzo wa utungu. Nao watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari. Sikiliza vizuri. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Nanyi mtasikia habari ya vita Ukraine na Russia, Israel na Gaza. Mkishasikia habari hizo za vita, Kongo wanavyopigana, South Sudan, hivyo habari za vita na matetesi ya vita kama China na Taiwan, China na USA, matetesi ya vita, msitishwe. Neno hapo ni msitishwe. Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Sasa mtu ambaye wanakurupuka ni kukufisha moyo. Mbinu ya Ibilisi ni kukuambia kwamba unyakuo umefika, unyakuo umefika na hujafika, unyakuo umefika, unyakuo umefika na hujafika, ili unyakuo utakapofika huwa umekufa moyo na unakosa kumwamini Mungu. Inaendelea kusema kwamba maana hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Haya, naendelea. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mbona kuna njaa kali, watu wanakufa njaa. Kuna ufalme unaondoka kupigana na ufalme. Huo ni mwanzo wa utungu. Yaani ndio mwanamke ameanza kuumwa. Sasa hizo ni dalili ya kwamba kanisa la mwisho linainuka.
Ni dalili ya kwamba kanisa la mwisho linaanza kutengenezwa. Ni dalili ya kwamba kanisa la mwisho linatokea sasa, Mungu anainuka. Yaani ni dalili nyingine ya kwamba mwana wa Adamu wa pili amefika. Haleluya. Huo ndio mwanzo wa utungu, na tunaona huyu mwanamke alikuwa kwenye utungu, alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Yaani huyu mwanamke alikuwa analia kwa sababu ana utungu, sio mwanzo wa utungu. Kwa sababu tukisema unalia kwa sababu una uchungu, kumaanisha uchungu haujaanza, uchungu umekaa kidogo, yaani umeshatoka mwanzo wa utungu, uko sasa kwa uchungu mwenyewe. Ukishatoka utalia uchungu, unakuja unafika mwisho wa uchungu, unajifungua. Na huyu mwanamke alikuwa analia kwa utungu, ndio maana wanadamu wanalia kwa utungu. Ndio mwanzo wa utungu unaonekana, matetemeko, vita, habari za vita na nini, ni mwanzo wa utungu. Ni mwanzo wa utungu ili azaliwe, kanisa linazaliwa. Huyo mwanamke ndio kanisa. Hiyo mimba ndio kuzaliwa kwa mwana wa Adamu wa pili, ambaye ndiye huyu asemaye na wewe. It is me. Nakiri waziwazi mbele ya wanadamu, ni mimi mwana wa Adamu wa pili. Mwanzo wa utungu, yaani huyu mwanamke anataka kuzaa mtoto mwanamume, anataka kuzaa. Mwanamke mwenyewe ndio kanisa, lakini kilicho ndani ya mimba yake ndio huyo mtoto mwanamume, ndio huyu mwana wa Adamu asemaye na wewe, naye ndiye mimi. Sikiliza, anaendelea kusema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Vilemba ni wafalme saba. Wafalme saba. Ndio maana pia yule mwanamke ana vilemba saba, yaani hao mitume. Thawabu ya mwanadamu, nitakuja kuzungumzia taji za mbinguni, malipo yetu mbinguni, utakuja kuona. Lakini hapa, huu sasa ni Umoja wa Mataifa, ana vichwa 10 na vilemba saba. Ni Umoja wa Mataifa ikiwemo Uingereza ambayo ina nchi tatu ndani yake, ndio zina make it to 10, lakini ni 7 members of the United Nations Security. Huyo ndo huyo mnyama. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Nyota ya mbinguni ni wanadamu, yaani kwa maneno mengine, na mkia wake wakokota wanadamu, theluthi ya wanadamu wa mbinguni na kuwaangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ndio maana mimi kuhubiri kwangu, mnaona hata hii nchi wameweka sasa hivi rules nyingi sana. Kabla uhubiri lazima usome theology, kabla uhubiri lazima sijui tutakufunga. Wahubiri wanafungwa fungwa, wanatiwatiwa magerezani kwa sababu joka anaweka tayari ili yule mwanamke amzaapo ule mtoto amle. Lakini huyo mtoto yupo ndani ya kanisa la mwisho. Kama mwanamke ndiyo kanisa la mwisho, huyo ndiyo kanisa la mwisho, na mtoto yupo ndani ya kanisa la mwisho, huyo ndio mwana wa Adamu. Watu watasema itakuwaje? Tuendelee kusoma tu, utaona mahali ambapo kuko. Akazaa, sikiliza, joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Joka akasimama mbele ya yule mwanamke ili ameze mtoto mwanamke aliye tayari kuzaa, aliye tayari kuzaa, ili mwanamke ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Huyo mtoto mwanamume, nitakuja kueleza Ufunuo 19, ambaye wanaona mwana wa Adamu akishuka na upanga kufanya vita na mataifa, ni huyu asemaye na wewe. Nakiri waziwazi, Mungu ni shahidi yangu, ninasema ukweli toka moyoni, nasema ukweli wa mbingu na nchi. Baba ni shahidi yangu. Hivi Yule joka akawa tayari kummeza, lakini huyu mtoto na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku na 260. Sasa leo nimekueleza tu kanisa, sijataka kueleza huyu mwana wa Adamu kiundani, lakini jua kanisa la mwisho lina mitume 12 na mwana wa Adamu ambaye ndiye alishuka kwenye Ufunuo 19. Mwana wa Adamu wa mataifa. Mwana wa Adamu ni wawili. Kuna yule mfalme wa wafalme na kuna yule kuhani mkuu. There are two, kama Zakaria alivyoona. Lakini sasa huyu mwanamke ndo hili kanisa. Sasa mwanzo wa utungu kumaanisha kanisa linaanza kuwepo sasa. Kuna paswa lianze kuzaliwa, maana mwanamke haanzi kuumwa kama hayupo tayari kuzaa. Akifika miezi ya kuzaa ndiye anaanza kuumwa. Ndio maana mwanzo wa utungu, matetemeko ya vita, habari za vita, matetemeko ya ardhi, hizo habari za vita, mafuriko, fire, wildfire, hizo vitu vyote, mioto, nini, njaa, njaa na vitu nyingi, wanadamu kukosa utu na wenzao. Hivyo ndio mwanzo wa utungu. Sasa ni kumaanisha mwanamke anaanza kuumwa, jua unyakuo umefika. Mwanamke akianza kuumwa tunamkimbizanga hospitali, tunamkimbiza hospitali, tunajua ya kwamba huyu anakaribia kuzaa. Ndio maana sisi mwanzo wa utungu ukianza tunakimbilia uokovu, tunajua unyakuo umefika, tunajua Mungu amefika. Ndio tukianza kuhisi mwanzo wa utungu, hapana, Mungu amefika, Mungu amefika, Mungu amefika, unyakuo upo. Kwa hiyo jiandaeni. Hii ufunuo nimeeleza tu kwa mwanamke, sijaeleza ndani mwana wa Adamu. Nikuje nieleze huyo joka wa vichwa saba, nikuje nikueleze jangwani aliponyakuliwa huyo mwanamke ataenda kukaa wapi, na nikueleze everything. Kila unabii nitakuwa naueleza. Bwana wa mbingu na nchi ameridhia kuwaelezeni maandiko yake. Kwa hiyo atakaye tia makini ataokolewa. Walio mbali, walio karibu, toka magharibi, mashariki na kusini, njooni nyote katika ufalme wa Mungu. Sheria ni moja tu, utakatifu. Jawa na Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha. Penda kusoma maandiko, nisikilize mimi, najua nisemacho, najua niendako. Ukinifata tutafika, ukigairi utabaki peke yako, na maneno ya kinywa changu yatakuhukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Nakuja kueleza nabii zingine. Bwana wabariki sana, mbarikiwe wanangu.